Mambo vipi na kuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena, hii hapa ni SnS, tunachapa interview nyingine. Leo niko na Mingo Class. Huyu alikuwa ni mpiga picha wa JUX. Nasema alikuwa kwa sababu kwa taarifa ambazo so far ninazo, hafanyi tena kazi na JUX. Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na hilo, lakini niambie hapo kwenye sehemu ya comments tunatazama interview kutoka wapi? Tunafahamu duniani kote tunatazamwa, huko Marekani, huko Canada, China, nchi yoyote ile, Tanzania pia, mkoa gani, Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, wherever. Share na mimi hapo kwenye sehemu ya comments, niambie Chris, mimi nakutazama bwana nikiwa maeneo fulani. Tutaenjoy sana mimi na Mingo Class hapa kusoma comments zako. Mingo, inakuwaje?
Fine, aje.
Kama kawa.
Safi.
Bwana, kwanza hongera kwa sababu tulikuwa tunazungumza na wewe hapa kabla ya kuanza interview, nasema jana nilikuwa nasikiliza wimbo wako Ameolewa.
Yeah.
Umeni surprise sana kwa sababu sijawahi kufikiria kama una uwezo wa kuimba. Na sio tu kuimba, kutengeneza mziki mzuri. Unajua kuna tofauti ya kuimba na kutengeneza mziki mzuri.
Yeah, sure.
Nikisikiliza Ameolewa nasikia msanii ambaye amekuwepo kwenye industry kwa muda na walau ana uzoefu na experience ya muziki. Ushanielewa?
Yeah, sure.
Ilikujaje? Yaani umejikutaje umeingia kwenye muziki?
Kwanza kwenye mziki, nimeishi kwenye mziki muda mrefu. Nimekaa kwenye mziki miaka mingi sana. Nimefanya kazi na wasanii almost 10 years.
Okay.
Nazunguka na wasanii, nafanya tours na wasanii, naishi na wasanii. So kipindi naishi najifunza. Yaani kipindi naishi napata experience, unapata experience ukiwa nje bila kuingia ndani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba that time unajikuta unaelewa ufahamu kwamba okay, ili ngoma iwe kali inabidi uzingatie A B C D. Ili ngoma iwe hit song inabidi uzingatie A B C D. Ili yani kwa vile vitu vimenijenga miaka mingi sana. Kwa hiyo nikawa nasema kila siku kufanya cha kwangu, sitaki niwe kama naanza.
Okay.
Nataka niwe kama naendelea. Yaani kama nilishatoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, iwe hii mtu akisikiza aone kama hii nyimbo mbona kama ya tano, ya sita huko, sio kama ya kwanza tena.
Okay.
Ya, hiyo ndio kitu ambacho kimesababisha nifanye kitu kama hicho.
Ameolewa ni muziki fulani mzuri sana ambao unausikia humu ndani. Production imefanyika wapi?
Production imefanyika Tabata kwa washikaji zangu, tumekaa, nime create timu yangu ya rafiki zangu ambao tunaweza tukafanya kitu kwa kuelewana kwa wakati mmoja.
Okay. Okay.
Production imefanyika kwa Mafia. Production imefanyika kwa Mafia, producer amefanya Chipaka ambaye ni mdogo wake pia. Tumeunganika pamoja tukaona tufanye kitu kizuri ambacho tutawapelekea watu wengine.
Yeah.
Na nilifanya vile kwa sababu sikutaka kufanya kwa production zingine labda kama ambazo zinafahamika sana, kwa sababu watu wangeona labda nimebebwa na production. So mimi nitaka nifanye production ambayo inaweza ikawa ni ngeni kwako, lakini uone uwezo wa muziki wangu na sanaa yangu kiujumla.
Yeah.
Yeah.
Umekuwa nyuma ya JUX kwa kipindi kirefu sana kama mpiga picha wake.
Yeah.
Najua umejifunza vingi sana nje na masuala hayo mengine, muziki pia ambao yeye anaufanya. Alishaisikiliza hii kazi before hajatoka na kuna vitu pengine ame play part humo, it's either uandishi ama chochote kile.
No. Kitu ambacho watu hawafahamu. Mimi kwanza nilitamani kutoa muziki before huu mwaka kuingia. Nilitamani kufanya muziki tangu mwaka jana mwezi wa 11, 12.
Yeah.
Kuna mambo yakawa bado hayajamalizika kwenye upande wangu mimi wa photography, and first and second ilikuwa ni bado kuna utayari wangu haujakuwa kwenye nafsi. Alafu ikawa inaniambia, nitoe kesho, nianze kesho muziki, nianze. Yani nikasema kesho nitaanza, kesho nitaanza, kesho nitaanza. Unaelewa?
Yeah.
So ilipotokea namna ya kwamba hebu ngoja nianze muziki, nikasema nikianza kuomba watu ushauri nitakata tamaa au nitajiona naweza hali ya kuwa siwezi. So nisimsikizishe mtu yote kazi yoyote, iwe surprise. Wakiipokea ndo nitajifunza, wakiniambia kuna makosa nitajifunza kutokana na hayo makosa.
Okay.
So mimi hata JUX hajawahi kusikia hiyo nyimbo before.
Okay.
Yani sio JUX tu, hakuna mtu ambaye aliwahi kuisikia hiyo nyimbo before, alikuwa ni Aba. Sababu Aba nilimpelekea kwa sababu ya kupitia sound nini kuangalia, akaniambia safi, kuna vitu akashauri tu vya kuboreshwa nini nini, akaniambia hii kazi itoke haraka iwezekanavyo.
Okay.
Lakini JUX hakusikiliza kwa sababu nilitaka nimfanye kakaangu aone kwamba wow, nini nini kia ya.
Surprise.
Kwa hakuna msanii yote aliyewahi kusikia kazi yangu yoyote ile kwenye hii.
Yeah. Nilikuwa napitia kwenye Instagram yako pia na nafahamu wewe ni mtu wa watu, yani una interact na watu wengi sana, wapiga picha wenzako ambao ni maarufu kina Lukamba na wengineo nani, wasanii pia na watu wengine.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna watu walifikiria labda hauko serious, umeona eh? Nadhani hata mimi pia ungeniambia Mingo anafanya muziki ningeshangaa Mingo anafanya muziki wapi na wapi. Wanazungumziaje? Umeonaje reaction zao baada ya kuona Kusikia ameolewa?
Kwanza kabisa I'm so happy.
Yeah.
Yani I'm so happy kwa sababu natambulisha nyimbo, even my mom sijai kumsikilizisha nyimbo. Na sijai kumwambia naimba. Naambia tu, mama, mimi bwana leo nitakuwa na interview Wasafi.
Yeah.
Akanambia, namwambia tu nitakuwa na interview. Akanambia, sawa mwanangu. Akawa sasa, yeye amekaa ananiambia usiende kuzungumzia mahusiano, sijui mamangu hapendi mimi mambo ya ugomvi ugomvi na vitu kama hivyo.
Hakujua kama ni ya muziki. Okay.
Nikamwambia, no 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 mama, sifanyi vitu kama hivyo. So akawa tu amekaa, mdogo wangu wa kike nini, akasema ngoja tusikize leo kazi.
Yeah.
Ngoja tusikize interview ya bro. Umeelewa? Sababu mdogo wangu ni wasichana wa chuo hawa. Kwa wana vitu vyao vya kichuo chuo.
Wanafuatilia vitu vingi.
So mdogo wangu aka play, akaeka nini? Akaeka ile tune ya radio. Basi imefika time mama asikiza anatambulisha nyimbo huyu, imekuwaje? Umeelewa? Kusikia nyimbo, comment ya kwanza nilikuwa natamani kuisikia ni ya mama yangu. Nimetoka tu pale nikampigia simu. Mom, vipi? Akacheka sana. Kaambia unaona nini unacheka? Sasa najisikia sababu mamangu mimi hadi apende kitu ni changamoto.
Yeah.
Mbona anacheka inakuwaje? Akanambia mbona umeni surprise? Nikamwambia kwa nini? Umeimba nyimbo, yani sikutarajia kama unaweza kufanya kitu kama hichi.
Yeah.
I'm happy to you. Nikasema kweli mamangu au unanitengeneza kwa sababu mimi ni mwanao umenizaa? Akamwambia no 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 no, no, ungefanya kitu kibaya ningekwambia. Ungefanya kitu kizuri sana, mimi nimefurahia.
Okay.
Sasa, okay, kama mamangu amefurahia, mtu wa kwanza kuongea naye mama amefurahia, basi nyimbo ina baraka. Ngoja tuombe Mungu. Basi baada ya mama kupitisha, sikuwahi kubahatika kuona comment hata moja hadi sasa hivi naitafuta kuambiwa nyimbo mbaya.
Okay.
Sijaona kabisa. Kwa hiyo mapokezi kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu. Yaani sana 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 sana. Namshukuru Mungu kwa sababu watu wamepokea nyimbo tofauti na nilivyotarajia mimi. Mimi nilitarajia kwamba kuna watu wengine wangeongea vibaya, labda nimeimba muziki mbaya au nini au so nikaona watu wamepokea na nimeshukuru Mungu.
Muziki mzuri sana mzee. Nakwambia mimi jana nimerudia wimbo mara nyingi sana hapa ofisini, tulikuwa na speaker yetu tukawa tunasikiliza hapa. Kila mtu nikimwambia huyu ni Mingo Class haamini, unaelewa. Kwa hiyo inabidi aje kweli kuangalia jamani, kwa kapost yeye kashare yeye, unaelewa. So unaweza ukapata picha kwamba watu wame appreciate kile ambacho umekifanya. Wimbo umekuwa inspired na mahusiano yako yaliyopita. Wote tunafahamu kilichotokea kati yako na Zailisa ambaye sasa hivi ameolewa na Dulla Makabila, na ndo wimbo wenyewe unasema ameolewa. Humo ndani kuna lines nyingi sana ambazo zinaonekana kabisa ni direct, zilikuwa zinakwenda kwa Zailisa. Kwa sababu na tunafahamu haya masuala ya kuachana yametokea kwa kuna kipindi kidogo kimepita hapa katikati, maisha mengine yameendelea.
Yeah.
Kwa nini sasa na kuja kutoa wimbo mwingine, hujatoa wimbo mwingine, umekuja kutoa wimbo ambao kabisa unaonekana ni message kwa ex wako?
Okay, first of all, mimi nilitaka mambo kwanza yapite ili ni watu wasikilize muziki.
Okay.
Yaani ningetaka hata ile leo imetokea jambo lolote, limetokea jambo kama hili afu lolo nimetoa nyimbo.
Ungeenda na upepo.
Ina maana watu wangesema katoa nyimbo kwa sababu ya upepo leo mali nini, na kweli ingepata viewers wengi kwa muda mmoja, ingeenda trending na vitu kama hivyo, lakini kwangu isingenijenga.
Okay.
Kwangu isingenijenga kwa sababu ingekuwa ni makelele ya kuhusu kinachotokea, sio kuhusu muziki. Sasa nikataka mambo yapite ili nikija nikitoa kazi watu waniambie mimi kuhusu muziki, wasiniambie kuhusu vitu vingine. Umeelewa? So nilipoona sasa okay, imepita sasa labda siku kadhaa, mambo yashaanza kuisha, yameshapoa na hayana tena makelele hayo. Sasa huu ni muda wa wananchi kuwapa radha ya sikio lao. Umeelewa? Nikakaa nikawaza nije na muziki wa aina gani? Kwa sababu nilifikiria na nyimbo nyingi sana ndani. Nyingi sana, zingine mwenyewe anazijua kwa sababu nilikuwa nikienda studio anajua. Naenda studio kurecord na nakuja namletea nyimbo, ananiambia mbaya, hii sio nzuri, nzuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alikuwa shabiki yangu mzuri sana wa muziki pia.
Hapo namzungumzia ex wako.
Yeah, alikuwa shabiki yangu mzuri sana wa muziki.
Okay.
I appreciate that. So nilipokuwa nafanya hivyo, naenda studio na rekodi. Sasa ile siku imetokea, siwezi kuwa mwongo sababu mimi ilinichukua ile. Umeelewa? Ile siku mimi nimetoka kwa Stukiz, nilikuwa na session. Nimefika pale Stukiz akawa na ratiba nyingi. Nikasema no, ndio hapa sasa hizi. Siwezi kulala, natamani kurecord leo. Sitamani kulala. Nikatoka nikaenda studio nyingine, kuna bwana mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Terry. Terry nikamwambia uko wapi? Akaniambia bro mimi nipo. Nikamwambia hebu nataka nije studio tu record. Nikafika pale, uweze amini, Terry akawa hana mood ya kufanya kazi. Akanikimbia.
Okay.
Hakuniaga kwa sababu aliona kwamba nikimwaga huyu hata unafanyaje? Hata nielewa. Akanikimbia. Nikawaza sasa nafanyaje?
Nikampigia Mafia, Mafia uko studio? Akaniambia niko studio. Nakuja. Kafika pale akawa ananicheka sasa ile situation ya kilichotokea.
Mm.
Oya wewe umeona hii? Nikamwambia, no, nisikilize sasa.
Yeah.
Yaani mimi usiniambie hizo story yenu, mimi nimekuja tufanye biashara, tufanye muziki yani.
Acha hizo story tufanye kitu. Mm.
Mnaniambiaje? Ambia sawa, magoma mengine ndani bado hatujayatoa. Nikamwambia haya magoma ya ndani yatatoka kwa muda mwingine.
Mm.
Tuna ngoma nyingi lakini hii kwanza ninayotaka kufanya leo inaweza ikawa ni nyimbo ambayo natakiwa iwe ya kwanza kutoka.
Okay.
Sitaki tutumie muda, tunafanyaje? Mimi sasa kuna muziki nilikuwa nataka nifanye. Muziki mwingine kabisa.
Mm.
Lakini sasa ikawa yeye akaniambia hapana. Mimi kuna muziki nataka uimbe.
Okay.
Tulibishana na zaidi ya nusu saa.
Okay.
Akanitolea biti ya hii ya umeolewa.
Mm.
Mafia anitolea biti, nikamwambia, "Oh, hii biti gani unanipa hii? Hii ndio biti nataka uimbe." Kama hii biti ngumu baba, hii biti hadi niimbe watu wanielewe, watanielewa. Akaniambia, wewe ni msanii na mimi najua uwezo wako.
Mm.
Unapita humu. Nikamwambia no, mimi na plan, unajua na target yangu nipige kama ngoma fulani hivi, ngoma fulani kama nini yani ya kuondoka. Akaniambia no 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 no.
Mm.
Alinipinga hadi tukaita watu pembeni pale. Kulikuwa na vijana pale studio, kulikuwa na kina Dawei, kulikuwa na Ashmu, kulikuwa na madogodogo wengi ambao ni wadogo zangu pale.
Mm.
Akanambia sasa, no bro, hii ndo noma hii, tuondoke na hii. Akamwambia, kweli mmeamua hii ndo tuondoke nayo hii?
Okay.
Baridi. Tunaandika nini humu? Wewe unataka kuandika nini? Wewe andika nyimbo inayohusu maisha yenyewe, wewe fikiria unachokiona kinafaa.
Mm.
Sema okay basi. Kwa sababu hilo na mood hii ya kurecord, acha nipeni mimi uhuru wa kuwaza ninachokiwaza.
Yeah.
Kwa hapa ninachowaza, mbona kama hii ndo noma? Akaniambia ndo noma kweli, ndo noma.
Mm.
Chorus.
Na wakati huo ndo ulikuwa unawaza haya ambayo tumeyasikia.
Hayo ambayo mmeyasikia.
Okay.
Sasa ikawa imeshafika usiku mkubwa kama saa 8 hivi. Sasa saa 8 tunafanyaje? Tuna record saa 8 tu usiku watu washachoka, saa 9 ilikuwa kama alfajiri inaenda.
Mm.
Akaniambia, kwambie kitu Mingo. Bwana leo nataka lale. Asubuhi mapema njoo tu record. Akaambia leo ya asubuhi, unajua hii project inaniumiza mimi, yani hii project nataka nirekodi leo. Akaniambia no, hii asubuhi.
Mm.
Mimi nikaondoka. Lakini nimeondoka usingizi sipati, yani ile na feeling ya kurecord.
Okay.
You know, sema okay poa, ngoja nikalala. Asubuhi pamekucha, mimi nampigia simu saa 4. Baba sasa sijaamka. Akaniambia wewe hujaamka sasa saa 4. Akaniambia mzee, saa 10, saa 4 umeamka? Akaniambia nataka tufanye muziki.
Mm.
Poa basi. Yupo dogo pale. Nenda kachape. Nikakuta sasa dogo Chipaka pale.
Okay.
Dogo akaniambia okay bro, tuue. Akaniambia poa tuue. Sasa nikasema okay, tumeua, nimeshafikiria ninachokifikiria mimi. Nikasema ili biashara, ili muziki wewe ninavyotaka mimi, inabidi pia nipate mawazo ya watu ambao pia ninaamini wanaweza kufanya kitu kizuri pia kwenye mawazo.
Mm.
Unajua studio kuna watu ambao nao pia wana mawazo makubwa japokuwa hawajapata chance ya kuonekana.
Yeah.
So nikampigia mdogo wangu Ashmu, nikampigia Dawei, nikamwambia hebu njoo studio ndugu zangu. Tukae tu. Mimi na wazo na najua ninachokitaka, lakini ukiniambia no, nitasema no.
Okay.
Ukiniambia yes, nitasema yes. Tukashauriana pale. Kweli nikaandika verse, nikaimba, nimeweza kuandika verse. Bridge ilikuwa haipo.
Mm.
Bridge haipo, tumetafuta bridge. Bridge hii naona poa tu.
Mm.
Haipo. Nafanyaje? Sasa ngoma itakuwa iishe leo. Tuka turekodi leo.
Yeah.
Nikasema okay, sasa hapo kama ngoma tuka turekodi leo inabidi tufanyaje? Tukawaza, tukampigia Hassan Mapenzi.
Mhm.
Hassan Mapenzi, oh, Hassan Mapenzi.
Mbaya sana huyo jamaa.
Yule si ndo muziki anaoipenda.
Mm.
Nikampigia Hassan Mapenzi, nikamwambia, "Oya, nisikilize baba."
Yeah.
Baba nikampigia baba, baba, yupo kwenye makelele. Nikamwambia, "Wewe kaa kwanza pembeni." Nikamwambia, "Vipi?"
Mm.
Nikamwambia, "Baba, mimi sielewi, kuna dude nimeliandika hapa, nimeshaandika verse nzima bado bridge sina."
Mm.
Akamwambia, "Bridge una? Hebu niplay nyimbo." Nikamwekea pale nyimbo ile, sijuti kupoteza muda.
Mm.
Akanambia nisikilize. Bridge iwe hivi. Sio tena haja kusema bridge, akasema tu, akaanza tu kumwambia, naona poa tu.
Okay.
Nikamwambia nisikilize.
Okay.
Usinipe chochote kingine. Alafu kumbuka hiyo na player yeye na player tunaongea tu kwenye simu.
Yeah.
Na maana na play beat tunaongea kwenye simu, sio kwamba amekuja studio.
Mhm.
Umeelewa? Nikamwambia, mbona kama umewaza kitu ambacho nakifikiria? Akamwambia, hiyo, mimi nimewaza tu freestyle hiyo freestyle. Unaikumbuka? Nikamwambia naikumbuka. Nikaiweka pembeni.
Okay.
Sema hii sasa ndo naondoka nayo hii bridge.
Mm.
Chorus hamna. Chorus ya Molewa haipo.
Mm.
Tumeshafanya verse imeisha, nimeshaandika, nimesha record verse imeisha. Sasa pika time sasa chorus ilikuwaga ni mbwaje hii? Shaisahau.
Okay.
Chorus ilikuwa nyingine.
Sasa tukaa pale ndo ishaingia giza tangu asubuhi, tangu mchana na record ilikuwa imeshaingia giza. Sisi kusanyika watu wengine wengine pale. Sasa kwenye kushauriana, oh, verse kali. Verse kali hapo chorus iweje? Kaambia chorus, mimi nataka chorus ambayo inakuwa ya watu wote. Yaani chorus ambayo mtu wote anaweza ikawa ni shared yani. Tunaifanyaje? Akanambia, akatokea Dawei sasa hapo. Dawei atanisamee na hii vita namuingiza ni ngumu.
Okay.
Dawei akanambia, oya, ameolewa. Nikamwambia mbona kama ameolewa bridge hii chorus ndio yenyewe hii. Basi mimi nikamaliza uandishi wangu pale.
Ndo ikatokea chorus pamoja na bridge na kila kitu.
Chorus na bridge walishare watu.
Okay.
Yeah, so watu ambao walikuwa pia kwenye kushare, kulikuwa na watu wengi. Unajua studio panakuwa pana watu wengi. Unajua, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa properly kabisa yeye ndo alishare, aliandika labda kwa sababu mimi nilikuwa naandika pia.
Okay.
Yeah. Ila kulikuwa tunashirikiana kwenye kupeana mawazo, hii vipi, hii mimi, hii noma, hii mimi nawaza hiki, hii vipi.
Mawazo yalikuwa watu wengi sana.
Kwa sababu muziki mzuri.
Okay.
Sababu vocal ni yangu, muziki ni wangu, kila kitu ni cha kwangu, idea ni yangu. Basi nyimbo imetoka, si ndio? It's okay.
Okay. So, mwanzoni kabisa nilisema sio mpiga picha tena wa JUX.
Yeah, of course.
Umeacha kufanya kazi na JUX. Kwa nini? Imetokea nini?
Sio na JUX tu, saa hizi sifanyi kazi, yani siko tena official photographer na msanii yoyote yule, kwa sababu ilifika time inabidi na mimi nifanye vitu vyangu, niwe mkubwa, nikue, nifanye music, na mimi nianze kuona njia yangu ya mafanikio makubwa zaidi inatoka wapi.
Okay.
Sio kwa ubaya brother, mimi na Juma tuliongea tu ya the brothers bro, mkataba si umeisha sisi mimi naye si ni familia
Mkataba umeisha mwaka huu ama kipindi gani?
mwaka jana, lakini tukawa tunaendelea kufanya kazi kama ndugu familia.
Okay.
Lakini bro, sasa kuna sababu ya ku renew tena contract au kuendelea na maisha yetu ya kazi hii. Akaniambia unatakaje mdogo wangu? Nikamwambia sasa tuishi kwanza kama brothers, kuna vitu vingine mimi nataka nivifanye. Sikumwambia nini nataka nifanye. I was surprised. So simu zinaita za kazi, unaenda kumfanyia, lakini sio official tena.
Okay.
Yaani unaenda unamfanyia kazi yake like brothers.
Kama familia.
Kama msanii, kama familia, anakuita labda kuna sherehe ya familia unaenda kwa sababu ni mwanafamilia, kuna mama, kuna dada, kuna nani, kuna nani, kuna watu, kuna ndugu. Kuna wale wanatambulika kama ndugu tena. Sio mtu tena ambaye kwamba tukupe limit sijui eti hii shughuli ni ya familia tu afu usije, no. Kwa hiyo ikawa tunaishi kama familia, ndugu. Sikuwahi kufukuzwa au kuacha kwa ubaya. As a brother naenda kwenye jambo lake as a brother, hasa kama event ana perform, sio photographer wake, na lakini naweza nikafika pale nikapanda stage nashika simu yake na nikamrecord.
Okay.
Kama ukiwa wewe sio familia au sio mtu sahihi kwake, hawezi kuruhusu kufanya vitu kama hivyo. Huwezi kumruhusu adui yako akae backstage yako, akae asimame stage akurecord, au akae stage kwako wewe, au atoke na wewe nyumbani, gari yako ukae hadi unaenda naye kwenye event mnaingia wote. Bro, hapanaga kitu kama hicho.
Okay, so kwa tafsiri ni kwamba nisitegemee kukuona unafanya kazi kama photographer wa msanii yoyote.
Hamna tena sasa, siwezi. Siwezi.
Wewe unahitaji photographer pia kwa sababu unaingia kwenye muziki.
I have wengi kama watatu hivi.
Una photographer wako. Okay. Wote wanakushuti wewe, mimi naona wanafanya kazi zako tu wote.
Bro, mimi nina team ya photographers.
Okay.
Kumbuka mimi ni mtu ambaye saizi ukiniambia Mingo, nahitaji photographers 100, najua na watu wapi. Na event ya watu 500, watu 55,000, 500,000, nahitaji photographer 300 au photographer 100. Mimi naweza kupiga simu hapa sasa hizi nikajaza photographers kote hapa wakaja.
Okay.
So mimi napofika hatua ya kufanya jambo langu sasa, photographers sasa si naamua tu niwe na 7. Ni kama bodyguard wanakuwa wengi, mimi sasa photographer ndo anakuwa wengi onlinde.
Okay.
Yeah.
So, video inatoka lini ya ameolewa? Okay, audio tu ndio imetoka so far.
Nimeanza kwanza kuachia lyrics video. Na I think it's no, naanza kuachia lyrics video this week.
Okay. Ah, okay.
I think this Friday kwenye Mungu akijali Ijumaa mimi naachia lyrics video.
Okay. Yeah.
And then tuangalie kama nitahisi inahitajika video nitawaleteni. Kama nitahisi haihitajiki video official basi pia tutaacha na lyrics video, sababu yenyewe nahisi inajitosheleza sana.
Okay. Okay.
Sababu lyrics video yangu mimi, kuna wasanii wameshafanya video zao za gharama lakini haijafika lyrics video yangu mimi. Yaani mimi lyrics video yangu mimi ni inatoa video za Au wasanii wako na wataja tatu.
Wasanii gani?
Kama msanii wako unamtaja wewe.
Dula.
Anashiriki nyimbo video zake na simu.
Ah, Dula, hebu Dula video anafanya, Dula video anafanya video expensive bwana Dula.
Hii video za simu nini? Yaani kwa video yangu mimi sio video tu, hiyo ni lyrics video inakuja kushusha, yani thamani ya lyrics video yangu naweka video zake tatu, afu tunaweka video tatu na photoshoot. Tunaweka video tatu na photoshoot ya package ya kijana wangu kama Chris R7 tunalipia hapo hapo.
So lyric video ndio inakuja kutoka. Baada ya hapo ndo utaangalia kama kuna uwezekano wa kutoa video nyingine au la, au sio?
Yeah.
Well, tunapoelekea kumaliza, nataka kuambia watu ngoma inapatikana wapi so far. Najua ni digital platforms zote, lakini zipi ambazo exactly mtu anaweza kaenda kusikiliza ngoma yako sasa hivi?
Yaani kitu ambacho mimi nimekifanya kwa sababu mimi nafanya muziki ambao ni biashara, sikutaka kuweka limit ya eti digital hii isiwepo nyimbo yangu, sijui kampuni hii isiwe na nyimbo yangu. No, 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 no. Mimi nyimbo yangu unaikuta kwenye platform yoyote ile unaosearch. Wewe chukua sio simu yako.
Okay.
Kuna nafasi tu ya kwamba hii sehemu waga nyimbo zinapatikana, zina downloadika. Andika tu ameolewa. Pale mbele andika Mingo Classic.
Okay.
Ameolewa Mingo Classic. Inatokea kokote pale. Sasa hivi unaiangalia, unaanza kujipakulia pale, unaweza ku like na comment. Ukilike na comment unakuwa umenisaidia mimi kwa sababu mimi naanza jamani mchanga. Nahitaji kuona support ya watu, nahitaji kuona watu wakinipokea, wakinishauri. Usiogope kuniambia kitu kibaya ambacho unajisikia kuniambia.
Okay.
Inaweza kikanijenga pia. Unaweza kuniambia bwana sijapenda ulichokiimba hichi, au sijapenda vocal yako ulivyoitwist, au ukiimba hivi ndio utapendeza zaidi, au nyimbo ya pili, yani chochote unachotamani kuongea wewe, ongea ili mimi kinijenge, kwa sababu natamani kufika mbali zaidi.
Yeah. That's right. Okay.
Sitamani kuishia hapa.
Yeah.
Kwa natamani sana kusikia mawazo ya watu, wataniambia nini, watu wanataka nini nifanye ili niweze kufika kwenye malengo yangu. Yeah, kwa sina limit ya mtu kuniambia chochote kile anachojisikia kuniambia.
Sawa. Bana Mingo, mimi nashukuru sana mzee. Tume catch up kidogo, tumepiga story mbili tatu. I hope next time tena ukija na hit single lingine tutakuja tukae hapa.
Hit juu ya hit. Yani mimi siwapi muda watu.
Aha. Ni back to back, ni baada ya hapa hakuna kusimama.
Yani mwezi juu ya mwezi. After toy audio.
Okay.
Mzee, I have a budget ya kushoot video ya gharama yoyote ile.
Mzee umejipanga eh?
Mzee, I don't have a management, but mimi najua nini nafanya kwenye maisha yangu ya muziki.
Okay.
Na siwezi kufanya kitu local.
Yeah.
Yani kitu changu mimi utakachokiona chochote kile hakiwezi kuwa na thamani hiyo ya watu wengine ambao unawafahamu wewe. Thamani yangu ni kubwa, so hata kazi yangu mimi lazima iwe na thamani kubwa sana.
Okay.
Yeah, of course.
Unamaanisha nini? Maana kuna watu wamewekeza vitu vingi sana kwenye industry kwa muda mrefu sana.
Hata mimi nakuja kuwekeza, japokuwa bado sijafika hatua ya kuwekeza, lakini Mungu akinijalia nitawekeza zaidi kwa sababu najua ninachokitaka ni kitu gani.
Yeah.
So hata kama sina, nitajibana ili nipate kitu kizuri ninachokitaka. Mimi sio wale watu ambao wanataka wafanye tu kitu, tufanye tu madi kitoke. Bora mimi kichelewe lakini kiwe kizuri. Yaani leo kiniambia hii nyimbo audio, hii video inatakiwa irekebishwe, mimi niko tayari turekebishe video kuliko niambie nitoe video kwa sababu ya kuwahi muda.
Okay.
Mimi siwahi muda. Mimi muda wote ni muda kwangu. Yeah.
Swali la mwisho lina la kizushi, ungepewa tuzo ya msanii bora wa muziki wa Singeli
Okay.
kati ya hawa Dulla Makabila na Sholo Mwamba, ungempa nani?
Sasa Sholo Mwamba si msanii ambaye kabisa unamuona anafanya music, but ningempa Dulla Makabila.
Okay.
Yeah, kwa huu muda amefanya vizuri.
Okay.
Yeah.
So una appreciate kile anachokifanya kwenye muziki.
I appreciate anafanya vizuri, but lakini kwa nafasi yake na muziki wake anaofanya anajitahidi, of course, yeah, na ana deserve kuchukua hiyo tuzo aliyochukua kipindi hicho.
Safi. All right. Yeah.
Yeah.
So Dulla, sifikiri kuna roho mbaya. Mwamba akipewa kitengo hapa cha kukusukumia madili basi no problems, au sio? No hard feelings kabisa.
Hamna tatizo kabisa.
Yeah.
We good.
Bwana, all the best mwanangu.
Bless up.
That's right. Anaitwa Mingo Class. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Nipige picha moja.